Uhalisia wa maisha yetu ni kwamba tunabeba chuki nyingi sana ndani ya mioyo yetu. Tunabeba hali ya kutosamehe kwa muda mrefu sana. Kuna watu ambao pengine tukiwakumbuka majina yao tunakuwa na hasira dhidi yao. Huo ndo uhalisia wa maisha. Sasa leo kwenye SizPod ya Siz Media tunajadili kuhusiana na hiki kitu kinaitwa kinyongo ama resentment. Moja ya kitu ambacho kinaathiri pakubwa sana maisha yetu pasipo wenyewe kufahamu. Nini ambacho kinasababisha kinyongo? Vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia ukaondokana na kinyongo? Hatua gani za kuchukua ili ubaki huru, uondokane na chuki ndani ya moyo wako na uweze kusamehe? Hivyo ndo vitu ambavyo tunaenda kuvijadili hapa kwenye SizPod siku ya leo. Karibu sana. Mimi naitwa Marizongo. Unapoongelea swala zima la resentment ama kinyongo, ni kitu ambacho kimegusiwa kwenye vitabu vingi vya waandishi. Kitabu cha Resentment: The Emotion That's Poisoning Your Life kilichapishwa mwaka 2011. Kitabu hiki kinachunguza jinsi kinyongo kinavyoweza kuathiri vibaya sana maisha yako ya kila siku na afya pia, lakini pia mihemko yako. Marcia Cannon anatoa mbinu za kiutendaji za jinsi ya kutambua, kushughulikia na kuachilia kinyongo ili uweze kuishi maisha yenye furaha na afya bora pia. Marcia Cannon ni mshauri wa mahusiano na ndoa. Ni mwandishi pia, ana uzoefu mkubwa katika kusaidia watu kupitia masuala ya kihisia na maendeleo ya kibinafsi. Kitabu kinaonyesha maarifa yake ya kitaalam katika kusaidia watu kuachilia kinyongo na kujenga maisha bora. The Book of Forgiving, The Fourfold Path of Healing Ourselves and Our World, Desmond Tutu na Mpho Tutu. Kitabu kimechapishwa mwaka 2014. Kitabu hiki kinatoa mwongozo wa hatua nne za kusamehe, kusimulia hadithi, kutambua uchungu, kusamehe na kuanza upya na kuacha mambo yaende kama yalivyo. Waandishi wametushirikisha hekima zao na uzoefu wao wa kibinafsi katika kusamehe ili kusaidia wasomaji kuponya majeraha ya kihisia, lakini pia kujenga amani ndani yao na katika jamii yao pia. Desmond Tutu alikuwa ni askofu mkuu wa Afrika Kusini na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Anajulikana kwa juhudi zake za kupinga ubaguzi wa rangi na kuhamasisha maridhiano baada ya ubaguzi pia. Na Mpho Tutu ni binti wa Desmond Tutu, lakini pia ni mchungaji na mwandishi. Ameandika vitabu na babake na anajulikana kwa kazi zake za kijamii na kiroho pia. Letting Go: The Pathway of Surrender ya kwake David R. Hawkins kimechapishwa mwaka 2018. Kitabu hiki kinajadili mchakato wa kuachilia mbali hisia hasi ili kufikia uhuru wa amani ya moyo wako. Dr. Hawkins anatoa mbinu amazing kwa wasomaji ili kuwasaidia kuachilia hisia zao na kuishi maisha yenye furaha na utulivu zaidi. Dr. David R. Hawkins alikuwa ni daktari wa magonjwa ya akili na mtafiti wa kiroho. Anajulikana sana kwa kazi zake katika nyanja ya fahamu na maendeleo ya binafsi. Kitabu chake maarufu zaidi ni Power vs Force. Ni moja ya kitabu ambacho pia ni kizuri zaidi, nitakuja kukidiskasi wakati mwingine kwenye SizPod. Wasamehe na wasahau. Je, hupendi Mwenyezi Mungu akusamehe? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kurehemu. Nimenukuu maneno kutoka kwenye Quran tukufu ambayo pia yanatupa mwanga na kufahamu kwamba kinyongo ni nini. Kinyongo ni ile hali ya kutokusamehe, ile hali ya kutokuacha vitu viende kwa amani, ile hali ambayo inakusababisha majina ya baadhi ya watu yakirudi kwenye kichwa chako unakuwa unajenga chuki, ama unapoongelea wao unakuwa unaongelea katika mtindo wa negative, yani mawazo hasi kuhusiana na wao. Hiyo ndio hali halisi ambayo inaweza ikaelezea kinyongo kwa maana rahisi kabisa. Na kinyongo ni hisia ambazo unaweza ukawa upo nazo ndani yako pasipo kufahamu. Inawezekana ukawa wewe mwenyewe unahisi kama umesamehe, lakini linapokuja swala la kumbukumbu kuhusiana na kile ambacho umefanyiwa ama watu ambao wamekufanyia hicho kitu, unakuwa una hasira dhidi yao na pia hauwawazii vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawa unafikiria kisasi dhidi yao. Hiyo ndio hisia ya kinyongo. Sasa tunaelezwa kwamba hisia ya kinyongo ina madhara makubwa sana katika ukuaji wetu. Yaani hii ina madhara katika ishu nzima ya kiakili, lakini pia katika ishu nzima ya kihisia na ishu nzima pia ya kiroho. Kwa maana ya kwamba unajiathiri pakubwa sana unapokuwa unakumbatia kinyongo ndani yako. Kinyongo kinaweza kikakusababisha usifikirie sawasawa kuhusiana na maendeleo yako binafsi. Lakini pia kinyongo kinaweza kikakufanya usiwe mtu mwenye furaha na mara nyingi ukawa ni mtu wa msongo wa mawazo.
Na kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi kuhusiana na kinyongo ni pale unapoweka kinyongo kimoja, yaani mtu mmoja amekukosea ukaweka kinyongo, basi tayari umeuzoesha moyo wako ama nafsi yako kupokea kinyongo. Mtu mwingine akija akikukosea inakuwa ni ngumu wewe kumsamehe. Kwa hiyo kinyongo ni kama alama nyeusi ambayo inaenda kukaa kwenye moyo wako. Kwa hiyo zile alama nyeusi zinavyoendelea kukaa kwenye moyo wako, unakuwa ni mgumu kabisa kusamehe na unakuwa ni mtu mwenye hasira na mtu ambaye huyafurahii tena mazingira yako binafsi yako wewe, lakini pia mazingira ya watu wengine. Kwa kinyongo ni kitu fulani kibaya sana ambacho kwenye swala zima la kiakili unakuwa ni mtu ambaye mara zote haufikirii mawazo chanya kuhusiana na wengine, lakini pia inakuja inakurudia hata wewe mwenyewe unakuwa haufikirii mawazo chanya kuhusiana na wewe, na hii inakusababisha uwe ni mtu ambaye haueleweki, ni mtu ambaye hauwezi kuweka mipango ya maendeleo zaidi. Mara nyingi wewe unakuwa unawaza kisasi tu, yani nitafanya kitu fulani ili kumkomesha mtu fulani, badala ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya maendeleo yako wewe mwenyewe binafsi. Hebu tazama huu mfano na ujifunze. Jamaa alipewa njia mbili. Kwanza, akatwe mikono yake yote miwili, ama jirani yake apewe billions of money kwa ajili ya mtaji na kujiendeleza kimaisha. Kwa sababu ya chuki na mgogoro na mambo mengi ambayo aliyaweka moyoni kuhusiana na jirani yake, akaona kuna kila sababu ya yeye kukatwa mkono, lakini sio jirani yake kupewa billions of money kama mtaji. Umeona bana? Kwa alikuwa yuko tayari kujizuru yeye kwa ajili mwenzie asinufaike. Hii ni maana halisi ya chuki. Ukiweka chuki ndani ya moyo wako, akili yako inakuwa haifanyi kazi sawa sawa. Unaonaje kuanzia leo kama utabadilisha hasira zako ama chuki zako ukaziweka kwenye kutatua matatizo yako? Hivi unaonaje kwa mfano kuanzia leo ukahamisha hasira zako, chuki pamoja na kinyongo chako kwa wale maadui watatu ambao wanaturudisha nyuma kwenye maisha yetu: ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Hebu hamishia chuki zako kwa watu hao. Chuki ni kitu ambacho kinaweza kukusababisha usifikie ustawi wako kama binadamu, na hali hiyo pia inaweza ikaathiri pakubwa sana hata afya yako ya mwili. Utapata maradhi ya moyo, umeona bana, utapata matatizo ya afya ya akili na vitu vingi tu ambavyo vitaondoa thamani yako kama mwanadamu. So swala la muhimu hapa ni kuangalia pia namna gani ambavyo tunaweza tukaondokana na ishu nzima ya kinyongo ndani ya nafsi zetu. Kuna njia mbili tatu ambazo nitakutajia hapa zinaweza zikakusaidia kuondokana na kinyongo cha muda mrefu ambacho umekiweka ndani yako. Hebu kumbuka majina ya watu ambao waliwahi kukukosea na ukawekea kinyongo ndani ya nafsi zako. Hii unaweza ukaifanya kwa njia mbili. Unaweza ukakumbuka kwa kuandika majina yao kwenye karatasi, alafu ukamteua mmoja mmoja ukawa unamwandikia barua kumwelezea hisia zako. Yaani tumia mbinu hii kuandika hisia zako zote unazomfikiria kuhusu yeye. Hiyo barua haina maana kwamba utamtumia, hapana. Ina maana ya kwamba utatoa kile kilichopo ndani yako dhidi ya huyo mtu. Na hii itakuwa ni njia nzuri sana kupunguza hasira dhidi yake. Na mwisho wa hiyo barua andika maneno kwamba najaribu kukusamehe ama nimekusamehe kwa sasa hivi na kuondoa katika moyo wangu, wala sitakukumbuka tena. Kama utashindwa kuzungumza na huyo mtu na kumwambia kile ulichokuwa unakihisi, basi hii itakuwa ni njia nzuri sana ya kukufanya uwe huru na ubaki na amani ndani ya moyo wako kuhusiana na wale wote ambao ulikuwa na kinyongo nao. Kumbuka wale wote yani ambao uliwahi kukozana nao kwa muda mrefu ama kwa hivi karibuni. Unaweza ukaandika majina yao na ukaandika barua na hisia zako za ndani ukaziandika kwa kila mmoja. Usisite kuandika hisia zako za ndani kwa sababu ile barua hauipeleki popote. Andika kila kitu kuhusu yeye. Na mwishoni mwa hiyo barua andika kwamba nimekusamehe, japokuwa haujaniomba msamaha lakini nimekusamehe. Hii itakusaidia sana kwa ustawi wako wewe mwenyewe binafsi. Njia nyingine ni kufanya meditation, tafakuri. Hebu rudisha majina ya hao watu, fumba macho, halafu anza kumtafakari kila mmoja na jinsi alivyokufanyia. Ukiwa katika tafakuri ya kina kabisa, utagundua kwamba wengi katika watu ambao unawachukia, upendo ulianza mwanzo. Yaani mlikuwa mko sawa tu, hamkuwa na tatizo lolote, lakini kutokana na sababu tu za kibinadamu pengine huyo mtu alikukosea. Kwa hiyo hebu kumbuka mazuri yake, hebu kumbuka wema wake, kumbuka momenti nzuri ambazo mliwahi kuwa nazo hapo mwanzo, alafu jitahidi kumsamehe. Unajua kusamehe kuna faida kubwa sana kwako wewe Uliyekosewa kuliko hata kwa yule ambaye amekukosea. Lakini pia yule ambaye amekukosea ama ambaye anakukwaza, mara nyingi tatizo linakuwa liko kwake, sio kwako. Kwa hiyo wewe unapokuwa una negative energy dhidi yake, wewe pia unaingia kwenye matatizo yake. Kwa hiyo hebu muelewe mtu anapokukosea, ona kabisa kwamba yeye ndo mwenye mapungufu, sio wewe. Jaribu kumsamehe, wewe utakuwa mkamilifu sana na utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Tofauti na hapo, na wewe pia utaingia katika kundi la wale ambao wamekukosea. Jambo jingine kwa wewe ambaye ni muumini, iwe ni Muislam, uwe ni Mkristo, hebu mshirikishe Mungu kimaombi. Mwambie Mungu aondoe mzigo wa chuki uliopo ndani yako. Hii itakusababisha uwe na amani sana, kwa maana ya kwamba utakuwa umechagua njia ya wema. Mtafakari Mungu, tunamkosea mangapi? Halafu pia tafakari kwamba hatujaumbwa kwa ukamilifu, na sisi wenyewe pia tuna watu tumewakosea. Tungependa wao pia wasitusamee. Bila shaka kila mtu anapenda kuwa na amani na yoyote yule. Mtu ambaye hapendi kuwa na amani inabidi achunguzwe akili yake, kwa maana ya kwamba huenda akawa na matatizo ya afya ya akili. Kama wewe unajihisi kwamba haupendi amani, always you want problem, ujue wewe una matatizo ya afya ya akili. Lakini kwa mtu ambaye akili yake iko sawa sawa, anatafuta suluhu kwa watu ambao amekozana nao. Umeona bana? Na mtu kama amekataa kukusamehe, ulimkosea na akakataa kukusamehe, tatizo liko kwake, sio kwako wewe. Wewe upo huru. Kwa hiyo hebu tupambane kutafuta amani zetu na sio amani za wale watu ambao wanatukwaza. Kuna njia nyingine ya kuwa mbali na hawa watu, lakini uwe na dhamira nzuri ya kwamba niko nao mbali kwa kipindi hiki, ila sina tatizo nao. Baadaye nitakuwa sawa tu na nitarudisha mahusiano yao. Umeona bana? Kuna wale watu ambao wanakukosea na bado wanaendelea kukukosea, yani hawajui kama wanakukosea. Hawa watu ni vizuri ukawa nao mbali kinamna yoyote ile, kuwa nao mbali, lakini usiweke chuki dhidi yao. Yani kuwa nao mbali kwa dhamira nzuri kwamba unajipa nafasi ya kuwasamehe, lakini pia unawapa nafasi wao pia watambue kwamba wanakukosea. Umeona bana? Kwa kama mtu umemwambia kwamba hiki kitu mimi sikipendi, alafu bado anaendelea kukukosea, ina maana huyo ni mtu wa kumweka mbali, lakini kwa dhamira nzuri. Yani usimweke mbali kwamba nitamuonesha huyo, hapana. Mweke mbali ukiwa na dhamira njema kwamba hajui atendalo, baadaye nitarudi au baadaye atajielewa. Umeona bana? Kwa mahusiano yako yaweke pale pale katika kiwango kile kile cha wema na upendo, usiweke katika chuki na hasira, itakukosti wewe mwenyewe. Kama utazingatia baadhi ya mambo ambayo nimekueleza, utakuwa umefanikiwa pakubwa sana kuondosha kinyongo ndani ya nafsi yako. Lakini pia unaweza ukasoma vitabu positive kwa ajili ya kujiweka vizuri zaidi. Mara zote nimekuwa nikisisitiza kuhusiana na usomaji wa vitabu, kwa maana hii ni njia nzuri sana ambayo inakuweka huru. So nimekutajia vitabu vitatu ambavyo pengine unaweza ukatafuta muda wako pia kuvisoma, kwa maana mimi nimekumegea vichache sana vilivyoandikwa, lakini ukipata nakala ya vitabu hivyo utakuwa na uga mpana wa kujifunza vitu vingi sana kwenye vitabu hivyo. Lakini pia nitakuongezea orodha ya vitabu vingine ambavyo vimezungumzia kuhusiana na ishu ya kinyongo. Kabla sijakutajia vitabu hivyo, kuna njia ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu pia. Ukihisi kinyongo bado kipo ndani ya nafsi yako, hebu tafuta wataalam wa kuelekeze njia gani nzuri ambazo unaweza kuzitumia kuepukana na kinyongo. Hiyo itakuwa ni njia nzuri sana kama ukimpata therapist mtaalam ambaye atakupa mwongozo thabiti wa namna gani ambavyo unaweza ukaachilia mbali ishu nzima ya hasira, chuki pamoja na kinyongo ndani ya nafsi yako ili kutafuta ustawi wa akili yako, afya yako pamoja na ustawi wako kwa ujumla. Hebu tafuta kitabu cha Dr. Lucy LeBlanc. Kitabu kinaenda kwa jina la Forgiveness and Letting Go, The Key to Happiness. Kitabu hiki kinajadili umuhimu wa msamaha na jinsi ya kuachilia kinyongo kwa ajili ya furaha ya kweli ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Radical Forgiveness, Making Room for the Miracle ya kwake Colin Tipping ni kitabu kinachojadili jinsi msamaha wa kina unavyoweza kusaidia kuondoa kinyongo na kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Lakini The Dance of Anger, A Woman's Guide to Changing the Patterns of Intimate Relationships ya kwake Harriet Lerner ni kitabu kinachojadili hasira na kinyongo katika mahusiano ya karibu na jinsi ya kubadilisha mifumo ya mawasiliano. Healing from Hate, How Young Men Get Into and Out of Violent Extremism Ni kitabu cha kwake Michael Kimmel. Ingawa kinajikita zaidi kwenye swala la misimamo mikali, lakini pia kinajadili ishu nzima ya kinyongo na jinsi vijana wanavyoweza kuachilia mbali hisia hizo. Hasa kijana, una safari ndefu sana ya kutimiza malengo yako. Hautakiwi kuweka kinyongo na yoyote yule. Hasira zako zihamishie kwenye maisha yako na jinsi gani ya kutimiza malengo yako. Hiyo itakusaidia sana kufikia ndoto zako. Hii ni SizPod, tunajadili maarifa, historia pamoja na vitabu. Mimi naitwa Marizongo, tukutane tena kwenye SizPod inayokuja kwa ajili ya kuangazia masuala mengine tena yanayohusiana na kile ambacho tunakijadili hapa kila siku za Jumatatu. Bye bye.